Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na kuna kitu kimoja kwenye maisha kwamba watu wakishakuzoea kwenye muonekano fulani na umeshakukariri hivyo, basi mwisho wa siku ukija ukibadilika itazuka ama yanazuka magumzo mbalimbali. Of course yanaweza kuwa mazuri na mabaya, lakini hii hapa naiongelea mimi ni magumzo ambayo yamezuka baada ya muonekano mpya wa mwanadada Elizabeth Michael Lulu, na hii ni mara baada ya kifungo chake cha ndani kuisha na sasa alikuwa anatumikia cha nje. Na of course tumeona picha yake ya mara ya kwanza before that, achana na ile kwenye msiba wa Patrick, na hii hapa amepiga ni akivalia gauni jeusi fulani hivi, na mwanadada huyu hapa ni wanasema ni full kunenepa, na muonekano wake ndio umekuwa hivyo kwamba ameonekana mnene sana, lakini kwa mashabiki zake inaonekana kwamba kuna watu ambao wamemkandia ama wamempondea na kuna wengine ambao wamemsifu, ila gumzo kubwa ambalo limezua balaa kinoma noma katika mitandao mbalimbali ni kwamba watu wanasema ana mimba ama inawezekana alikuwa anakula uzazi. Na mimi nikaona so kesi, kwa nini sishuke katika sehemu ya comment section ili nikuletee kitu ambacho kimekamilika zaidi. Na huu mwingine huu anaanza kwa jina la Janet Christopher Maeda, anasema nenepa, jiachie vizuri tu, ile kesi ilikuwa mtihani lakini Mungu ni mwema, unang'aa. Na kuna mwingine anasema sio kwa ubonge huo. Na alafu kuna mwingine anaitwa Babu Ayubu anasema hiyo ni mimba. Kika Kimwele anasema fanya mazoezi zaidi mdogo wangu, sasa hivi utaonekana mbibi wakati wewe ni mtoto mdogo. Na mwingine anaitwa Kiaru 2020 anasema lo, mimi sitaki bana, labda kama ni ujauzito, lakini mama huna mimba, hapana jamani. Fabia Dacha amalizia kwa kusema hivyo. Na kuna mwingine anajiita Tani Kaja anasema huu ni Elizabeth Michael wa kipindi kile, alikuwa ni Elizabeth Michael Official, yani amemtag katika ukurasa ule pale Instagram, au sio? Kuna mwingine anasema da, kweli nimeamini kwamba unene unazeesha. Na mwingine anasema jamani, pungua kidogo sweetie. Mwingine akasema woi, hapana. Na huu wa mwisho anaitwa Monica Baltazar anasema kawa mzuri ndio anakuwa na kamwili. Na of course utakuwa umepata kitu fulani hivi kwamba je, mwanadada Elizabeth Michael Lulu muonekano wake mpya ni wa aina gani, wa jinsi gani? Ni je kweli ana mimba kama watu wanavyosema? Mimi sina uhakika, ila of course utakuwa na mawazo yako. Basi usisite kudondoka katika sehemu ya comment section na kudondosha comment yako chini pale, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho, na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi. Thanks for the love and support. Sisi de uno mia maucho, yani bye.